Heshimu Yanga. Yanga ni timu ambayo inacheza mashindano makubwa. Sisi ni underdog, kwa kwanza tunaingia kwenye ligi tunajitafuta, unaona. Lakini mimi ninachojua mchezo mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kama KenGold itafanya makosa mengi, basi Yanga watatuadhibu, lakini kama Yanga pia watafanya makosa mengi, sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo tuko vizuri, tunawakaribisha tu Yanga Mbeya. Nadhani watu wategemee mchezo mzuri kesho. Siwezi kuwa na hofu kwa sababu wote tunacheza ligi moja, ligi kuu. Yanga wako ligi kuu na sisi tuko ligi kuu, kwa hiyo hatuna hofu yoyote kuhusu Yanga. Ni timu kama timu zingine zinazokuja, hatuna majeruhi yoyote, hatuna majeruhi yoyote. Vijana wangu wote wako vizuri, wako vizuri, wana afya njema. Tumepoteza ndio michezo, lakini tutaanzia hapo kesho. Mchezo wa mpira wa miguu unatakiwa uwe na maarifa sana mwalimu, na sasa hivi mpira umehamia kwa walimu. Matatizo ambayo yapo yanaendelea kurekebishwa, kwa sababu nimesema, ndio maana mimi nimesema sisi ni wageni kwenye ligi, sawa. Kwa hiyo matatizo ambayo yanajitokeza tunaenda tunarekebisha, ndio utayaona kuanzia kesho.
Naitwa Joshua Ibrahim, mchezaji wa KenGold. Nataka kuzungumza kuhusu mchezo wa kesho. Ni kweli tumefanya vibaya mechi zilizopita, lakini si kwamba ndio tutazidi kufanya vibaya zaidi, kwa sababu mwalimu ameshatutengeneza, ametuandaa kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo mimi ninachowaahidi kwamba, ninachowaomba kwamba hata Yanga tunaheshimu kwamba ni timu kubwa, lakini tunaomba kwamba isije na matokeo kwamba itakuwaje. So ninachowataka kuahidi kwamba kesho itakuwa ni mechi. Yeah. Kama mchezaji huwezi kuwa na pressure, but utakuwa na heshima. Ila pressure hamna. So sisi tunaheshimu kwa ni timu kubwa, ni timu imecheza mashindano makubwa na sisi ndo kwanza wanaingia kwenye ligi. So lazima tuheshimu kwa hilo, lakini pressure sidhani, wachezaji wote wako sawa. Tushakaa sana lakini tumejisikia vibaya kwa sababu hakuna mtu anayependa kupoteza mechi. Kila mtu anapenda kwa sababu wote ni kazi yetu. So tutafungwa ni kupotelewa na kazi, but tumejipanga. Nadhani kuanzia mechi zinazokuja tutashuhudia mambo mengine mazuri, kwa sababu haiwezi kutuharibu kisaikolojia mechi nne na kuna mechi zingine nyingi sana. So tutapambana tukae kwenye nafasi nzuri. Mpira ni akili, mpira sio wanariadha. So kwa Yanga tunajua kabisa kwamba kipindi cha kwanza wenyewe wanasoma mchezo, kipindi cha pili wanakuja kumaliza kazi. So kuhusu hilo kocha ashatuambia, so sidhani kama kutakuwa na kitu kingine cha tofauti na tofauti walivyosema mwalimu. So kwetu sisi haitakuwa hivyo.